Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao kocha Pablo Franco Martini ameweza kuwakabidhi uongozi wa Simba uweze kuwasajili katika dirisha kubwa. Kabla ya kwenda mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment ka comment, unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi? Unaona ishabikia Simba ukiwa nchi gani, mkoa gani? Fanya hivyo mpenzi mtazamaji. Fahamu siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji sita, ambapo orodha ya wachezaji hii imeweza kuingia ni mara baada ya kocha Pablo Franco Martini kuweza kupendekeza orodha ya wachezaji waweze kuletwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kwenda kuendelea mbali, ngoja tufahamu orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kumaliza mikataba mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni golikipa Aishi Salum Manula. Mchezaji mwingine ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha Simba ni Gadiel Kamaiko Mbaga. Bila kusahau mchezaji mwingine watatu ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Tadeo Lwanga Injinia. Mchezaji wa nne ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kiungo Punda Muzamiru Yasin, na mchezaji wa tano ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji Larry Kamucha Chabwali, na mchezaji wa sita ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Bernard Morrison, na mchezaji wa saba ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator, bila kusahau Hassan Dilunga Saleh, pamoja na mchezaji mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ndani cha kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Chris Kope Moshimba Mugalu, na bila kumsahau Pascal Sejiwawa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanakwenda kumaliza mikataba, na bila kumsahau Josh Acheni Onyango. Lakini kuna baadhi ya wachezaji tayari uongozi umeshaanza kuongea nao ili waweze kurenew mikataba. Kwa upande wa Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kurenew mikataba mipya ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao Simba wanaangalia kwa jicho la tatu, na tayari kuna baadhi yao wameanza kufanya mazungumzo nao, tutakwenda kukwambia hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba wameweza kuingia katika rada ni mchezaji Kibwana Shomari ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya soka Yanga na mkataba wake unamalizika siku zijazo. Kwa hiyo Simba wameona waanze kuongea na wakala wake Jojobu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya Kibwana Shomari, mchezaji ambaye anacheza mwenye uwezo mkubwa wa kucheza fullback zote za pembeni akiwa ni raia wa Tanzania. Mchezaji mwingine wa Kitanzania ambaye Simba wanamwangalia ni beki kitasa anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia tayari mkataba wake na Yanga umemalizika na Simba wameanza kufanya mazungumzo naye, na kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin ameweza kuvutiwa na uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo inavyosemekana Yanga Sports Club wao wanamtaka Josh Acheni Onyango, na kwa upande mwingine mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba, ambapo Bakari Nondo Mwamnyeto ana uwezo wa kucheza beki yoyote pale katikati, namba 4, namba 5 zote anazimudu akiwa ni raia wa Tanzania. Lakini tukiachana na wachezaji hao wawili wa Kitanzania wazao ambao Simba wameweza kuingia katika rada, ngoja turudi katika orodha ya wachezaji wanne wa kigeni ambao Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya makala wa wachezaji hao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba ameweza kuingia katika airlines za kusajiliwa ni Victorien Adebayor, raia wa Nigeria. Kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya USGN Gendarmerie ya Nigeria, na Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa winga huyu mshambuliaji ambaye kwa sasa ndiye kinara wa mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika akiwa amecheza michezo 8. Victorien Adebayor amefanikiwa kufunga mabao 6. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana anapokuwa uwanjani.
Mchezaji huyu pia mwenyewe ameweza kuweka wazi na kusema kwamba anavutiwa na klabu ya soka ya Simba akiamini ni miongoni mwa klabu tishio barani Afrika. Kwa hiyo anatamani siku moja kuja kuvaa uzi wa klabu ya soka ya Simba. Tayari mazungumzo yameanza na yeye mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba Simba ni timu kubwa na anatamani kuichezea. Huyo ni Victorien Adebayor, winga mshambuliaji kutoka katika nchi ya Niger ambaye Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo naye. Tukiachana na mchezaji huyo, mchezaji wa pili wa kigeni ambao Simba tayari wameshampa mkataba wa awali ni mchezaji anayecheza katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji nyota ambapo mchezaji huyu inavyosemekana kwamba Simba wameshamwandalia jezi kabisa, jezi namba 9 msimu ujao, kwa sababu Moses Phiri mwenyewe pia ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kuna baadhi ya nyota wa Kizambia wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba kama Clatous Chama, ndio hivyo Larry Bwalya hapo naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya poa sana. Kwa hiyo Moses Phiri mwenyewe ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba. Hata ukipitia ukurasa wake wa Instagram kuna baadhi ya matukio yakimuonyesha yeye akiwa amevaa jezi ya Simba. Kwa hiyo Moses Phiri kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba ni swala la muda tu, kwa sababu Simba wameweza kumsajili mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Zanaco. Kwa hiyo ligi itakapomalizika Zambia, moja kwa moja Phiri anakuja Dar es Salaam kuja kuungana na miamba ya soka Simba Sports Club. Tukiachana na Moses Phiri, turudi kwa beki kitasa raia wa Kongo. Huyu ni pacha wa Henock Inonga Baka Varane, ambapo beki huyu anafahamika kwa jina Nathan Idumba Fasika. Kwa sasa anacheza Cape Town City iliyopo Afrika ya Kusini akiwa na umri wa miaka 23. Beki huyu kitasa mwenye uwezo wa kucheza namba 4, namba 5, basi ameweza kuvutiwa na klabu ya soka ya Simba na Simba wameweza kufanya mazungumzo naye na tayari yu tayari kuja kujiunga na mabingwa wa Simba Sports Club, kwa sababu akiamini Simba ni timu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na inavyosemekana kwamba iwapo Simba watakapoenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, watakwenda kukamilisha deal lake Nathan Idumba, kwa sababu Nathan Idumba yupo Cape Town City ya Afrika ya Kusini na Simba watakwenda kucheza mchezo kule wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Nathan Idumba atakwenda kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba ni yeye mwenyewe pia ameweza kuwapigia viongozi wa Simba kuomba kutaka kurudi katika klabu ya soka ya Simba ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye alifanya makubwa sana kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu akiwa na kikosi cha Simba, na ndipo Al Ahly ya nchini Misri ikaweza kumuona na kumsajili, lakini mambo yamekuwa si mambo kwa mchezaji huyu ambaye tunaona hapati nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo kocha Pitso Mosimane ameweza kupewa option mwishoni mwa msimu huu amuuze ama amtoe kwa mkopo, na inavyosemekana kwamba klabu ya soka ya Simba ndio klabu ambayo Miquissone anaombwa apelekwe kwa mkopo, na yeye mwenyewe ameweza kuwapigia simu viongozi wa Simba na kutamani kuja kurudi tena kuichezea klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ndiyo klabu ambayo imemtambulisha zaidi kimataifa na amefanya mambo makubwa akiwa na Simba Sports Club. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita, tukienda kuanzia wazawa ni wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto na Kibwana Shomari, bila kusahau wachezaji wa kigeni ni Luis Jose Miquissone, Moses Phiri, Nathan Idumba Fasika pamoja na Victorien Adebayor. Wachezaji hawa wameweza kuingia katika daftari la usajili la Simba katika dirisha kubwa. E bwana, nenda eneo la comment, ka comment ni mchezaji gani hapo unatamani awe wa kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Nenda eneo la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.